Hospitali ya Taifa Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam, ambapo pilikapilika za watu mbalimbali wakiingia kwa ajili ya kupata huduma. Na nzuri zaidi, Machi 1, wanachama wa bima ya afya ya taifa NHIF wanaenda kunufaika baada ya kitita kuboreshwa, ambapo kitita hicho sasa kinachoenda kuanza kutumika Machi mosi kimeenda kuongeza huduma mbalimbali na kuboresha huduma zake kwa wanachama.
Hatujabadilisha bei ya kitita kwa maana ya ada ya mwanachama kujiunga na NHIF, kwamba Timiza alikuwa analipa 192,000, sasa tumepeleka 300,000. Kwa hiyo tumepeleka maumivu kwa wananchi? Hapana, huko hatujagusa wala hatupo huko. Tulichoboresha ni bei ya sisi kununua huduma kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Maeneo mengine yaliyofanyiwa mapitio na maboresho katika kitita cha mafao ni pamoja na ada ya usajili, kupata ushauri wa daktari, huduma za dawa, huduma za vipimo, huduma za upasuaji na gharama za kliniki. Je, wananchi wamepokeaje?
Maanake ilikuwa ni kwamba changamoto namba moja ilikuwa ukienda kwenye kituo cha afya ukapata vipimo, ukapewa tiba, baadhi ya dawa zilikuwa hazipatikani katika vituo vile.
Kwa magonjwa tu yote, kama hiyo huduma ya CT scan ambayo ilikuwa haipatikani vijijini wapi, mpaka mtu aende Mbeya, narudi kule kule, gharama za usafiri, uchumi wa watu, lakini pia wengine wanakuwa wamezidiwa na mahututi, anaposafiri barabarani kwa muda mrefu inamletea shida.
Ugonjwa wa typhoid. Typhoid ilikuwa haitolewi, haipimwi, tunatoa hela ndio tunapimwa, tunatibiwa.
Kama ilikuwa ni ongezeko la dawa, tashukuru kwa sababu atakuwa wamerahisisha.
Nadhani sasa hivi mambo ni moto na ni vizuri sana, kwa sababu kila ugonjwa unaweza kuenda kupata hizo huduma zake.
Taarifa hiyo imeleta tabasamu kwa madaktari hapa nchini, lakini wametoa angalizo kwa mfuko huo wa bima ya afya.
Kwa mfano wale madaktari ambao walikuwa kwenye hospitali za rufaa za mikoa kupandishwa kulingana na madaktari ambao kwenye hospitali za kanda na hospitali ya taifa, kwa sababu madaktari wote wana qualification sawa. Nadhani hii imekuwa ni jambo zuri ambayo kwa kweli inafaa kupongezwa, lakini pia hii jambo tunavyoangalia jinsi ilivyowekwa kwa kupunguza bei, kwa sababu bei zimepungua kwenye baadhi ya huduma pamoja na dawa, ambao nadhani ndio inaleta ugomvi kati ya wamiliki wa hospitali binafsi.
Nchi hii imewekeza kiasi cha kutosha kwenye miundombinu, imewekeza kiasi kwa upatikanaji wa wataalamu, lakini wananchi kugharimia zile gharama wamekuwa wakishindwa. Kwa hiyo aidha umaskini unawaua ama kutokujua kunawaua. Sasa ni wajibu wa wote, wananchi, serikali, washikadau mbalimbali kuangalia sasa huyu mwananchi anapataje hizi huduma kwa wakati. Njia mojawapo ni bima ya afya kwa wote. Sasa katika mfumo wa vitita hivi tutafikaje kwenye bima ya afya kwa wote? Ni maswali mengi yanayohitaji majibu.
Wakati hayo yakiendelea, kwa upande wa vyama vya watoa huduma binafsi za afya hapa nchini wametoa taarifa yao jana kueleza kitita kipya cha NHIF cha bei za huduma za afya kilichopendekezwa na kamati teule ya waziri kikitangazwa kuanza kutumika itakuwa ni kinyume na mapendekezo ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kumalizwa kwa tatizo hilo kwa maridhiano. Taarifa hiyo pia imeeleza kutangazia umma kuwa vituo binafsi vya afya vitashindwa kutoa huduma kwa wanachama wa mfuko wa bima ya afya kwa kutumia kitita kisichokubalika kwao. Lakini pia imeeleza na kuwataka wanachama kuwasiliana na mfuko wa bima ya afya ili kujua namna watakavyoweza kupata huduma hizo. Januari 4, waziri wa afya alikutana na wamiliki hao wa vituo binafsi. Baadaye walijadili na kusitisha kuanza kwa bei mpya ya kitita cha matibabu.
Na maboresho haya sasa wameeleza kwamba yataendelea kufanyika mara kwa mara pindi watakapoendelea kupokea maoni kutoka kwa wadau juu ya maboresho. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Kufahamu kwa undani kuhusu kutunishwa kwa vitita hivi na utoaji wa huduma za NHIF katika hospitali binafsi, nimezungumza na mkurugenzi mkuu wa NHIF Bernard Konga.
Na huduma nyingi zinapatikana nchini, wataalamu wamesoma, lakini kitita chetu cha mwaka 2016 kilikuwa hakina hizo huduma, na ndio ilikuwa chanzo cha malalamiko. Mwananchi wakati mwingine anakwenda hospitali anaambia huduma hii Haipo, hailipiwi na NHIF. Eneo la tatu ni eneo la vipimo pamoja na maeneo ya upasuaji. Tumeenda kuangalia gharama halisi, nini tunachotakiwa kulipa. Sehemu ambazo tulikuwa tukilipa kidogo basi tumeziongezea fedha. Lakini kuna baadhi ya maeneo tulikuwa tunalipa juu sana, hizo tumekwenda kupunguza. Na kwa nini haya maeneo tumepunguza? Tumeangalia bei ya soko, lakini pia ilivyo sasa hivi kwenye bei za bima, tusipokuwa makini zinapelekea hata wale watu wanaolipa fedha kutoka mfukoni nao wanapelekwa kwenye bei kubwa. Kwa hali hiyo inapelekea mfumuko kwenye bei ya huduma za afya.
Mabadiliko haya ni yanaendana tu na huduma za kitabibu na si vipimo.
Vipimo ni sehemu ya huduma za kitabibu, sababu ili utibiwe lazima uende kwenye vipimo ili daktari.
Mathalani
Kwa hiyo hata kwenye vipimo nako tumeenda kufanya mapitio. Vipimo, operation, dawa zote tumezifanyia mapitio na kuja na bei ambayo ni halisia.
tumetamka hapa homa ya ini haipo kwenye vipimo vya NHIF. Sasa hivi imewekwa.
Sasa kuna chanjo, kuna huduma ambazo serikali imezitambua kama hizi huduma zitatibiwa chini ya miradi misonge. Nikisema miradi misonge ni kwamba serikali inaamua baadhi ya magonjwa haya, Mtanzania awe na hela asio na hela, serikali itakwenda kutafuta fedha na kwenda kuhakikisha kwamba hivi tunapatikana.
Kwa hiyo ipo haipo.
Kwa maeneo kama hayo unakuta sisi kama mfuko tunakuwa hatugharamii, sababu tayari serikali imeweka utaratibu mzuri wa kuweza kuyahudumia.
Kuna malalamiko kutoka kwa watoa huduma binafsi, kwa maana hospitali binafsi. Wanasema yale ambayo mlikaa chini mkajadiliana chini ya ile kamati ya Mheshimiwa Waziri, hamjakubaliana kiwango cha wao kuja na tamko kwamba wanasubiri utekelezaji hiyo Machi mosi. Mteja akija atamwambia akazungumze na mtoa huduma kwa maana NHIF, lakini sisi hatuwezi kukuhudumia kwa sababu hamjakubali maridhiano. Hii ndio kusemaje?
Anasema wazi, ile kamati ya Mheshimiwa Waziri haikuwa kamati ya maridhiano, sababu hakuna ugomvi. Tunaunda kamati ya maridhiano pale panapokuwa na ugomvi, lakini hii ilikuwa ni kamati ya kitaalamu kutafuta uhalisia na ukweli wa mambo ili mshauri Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya serikali. Kwa ile kamati ilichokifanya, haya tuambieni NHIF tunataka nini? Tukaonyesha NHIF tunataka tufanye maboresho kwenye haya maeneo. Vigezo vyenu ni nini? Watu wa huduma vigezo vyenu ni nini? Tukaitwa tukakaa chini. Mfano kwenye eneo la dawa. Haya tuambieni mmepataje bei ya hii dawa? Tumefanya sample ya maduka 25. Bei zikoje? Na yenyewe ikatoka ikaenda mtaani kwenda kutafuta zile bei. Je, profit ni kiasi gani mmeweka? Ninyi mmeweka basis ni nini? Kwa hiyo ilikuwa ni kamati ya kitaalamu, sio ya maridhiano. Kutokana na utaalamu wa ile kamati ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa ameteua, ikaja na vigezo namna gani tunaweza tukaseti bei za dawa, vipimo, upasuaji pamoja na mambo mengine ambayo nimesema. Ikatoa mapendekezo yake kwa Mheshimiwa Waziri, na Mheshimiwa Waziri baada ya kuyaona akaona sasa haya ndiyo yatumike. Na hayo sasa ndio akaturudisha sasa mezani sisi kwenda kurekebisha kuendana na marekebisho ya maboresho ya kamati. Na kwenye hilo zoezi sisi wenyewe kuna maeneo, kuna dawa kama 200 tumeziongeza tena zaidi dawa bei, kutokana na kwamba kamati baada ya kuweka vigezo ikaonyesha sasa hii ndio njia ya kupita. Kwa hiyo na wenzetu nao walipaswa wakae chini waangalie, je, hivi vigezo sasa, kwenye vile vigezo ndio wataangalia. Akikuta biashara haiendi, sasa hapo ni swala jingine tena la maamuzi ya kwake. Lakini kamati kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri imefanya kazi yake, imetupa vigezo, na sisi kama taasisi tumeviona vile vigezo. Kweli kuna maeneo tulikuwa tuko chini, hatujafanya vizuri, tumejirekebisha, tumeendana na kamati. Na sasa baada ya hapo tunaona tuko tayari kutekeleza. Sasa maamuzi ya watoa huduma, kwanza niseme kisheria tuna mikataba na watoa huduma moja mmoja kama mkataba, lakini wao wana umoja wao huko huko waliko. Sasa wao kama wao nimeona wametoa statement kwamba hawakuridhika na swala hilo, lakini niseme wazi kama mfuko, kama serikali, kama wizara, milango iko wazi. Hili zoezi tulianza mwaka 2022 tarehe 1 mwezi wa 8 ilikuwa tuanze kutoa kitita kipya, lakini kilichotokea wakasema hawajashirikishwa. Kwa hiyo tangu mwaka 2022 tunakaa mezani, tunajadili, tunazungumza, tunakwenda, tunakubaliana, tunarudi, mambo yanabadilika. Lakini baada ya hii kamati kuundwa na maelekezo yaliyotoka na kila kitu, sisi kama mfuko tunachosema, tulimegundua tulikaa muda mrefu sana bila kufanya mapitio. Sasa hili zoezi ni la kudumu. Na hata leo asubuhi tulikuwa tunazungumza nao tukaambia sasa hebu tuleteni maeneo gani? Kwa bahati mbaya mpaka saizi hatujapata.